Lakini lazima zitatuliwe.
Hiyo ni taarifa ya serikali inayotolewa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, ni kuhusiana na yale ambayo yalitajwa na maaskofu wa kanisa Katoliki hapo jana, wakilalamika jinsi ambavyo serikali haitekelezi wajibu wake inavyostahili. Na nikizungumzia kile sana amekizungumzia pale kuhusiana na mtaala wa CBC, anasema kwamba kwa kweli serikali imepiga hatua, lakini maaskofu kwa upande wao jana walisema kuna mkanganyiko wa aina fulani.
Naam.
Mwaka ujao tunaingia darasa la kwanza, waanzilishi wa CBC wanaingia katika gredi ya 9.
Naam. Naam.
Tuko tayari? Shule za msingi zina madarasa ya wanafunzi wa gredi ya 9.
Haya. Mimi nitasema hivi, jambo la kwanza tunajua kwamba madarasa hayapo na hayajakamilika. Lakini Bi Agnes, niseme kwamba huu mtaala wa umilisi CBC umekuwa na changamoto na tatizo kubwa. Amesema kwamba asilimia 93 waliunga mkono kwamba hiyo junior secondary iende katika shule za msingi, lakini mimi ni miongoni mwa wale ambao nilikuwa napendekeza kwamba junior secondary iende katika shule za upili. Maanake kila kitu kiliandaliwa ili watakapofika katika kiwango hicho waende katika shule za upili. Na ukiangalia kwa mfano walimu wote wanapatikana katika shule za upili, kwa hivyo isingekuwa tatizo wao sana kung'ang'ana kuajiri walimu wengi, na hata kama wangeajiri wangeongeza tu kwenye idadi ya walimu walio katika shule za upili na ambao wamehitimu, kinyume na sasa ambapo walimu wamesomea kama somo la Kiswahili na dini, alafu unaenda kufunza somo la kemia ama hisabati. Kwa hivyo unafunza tu kwa kubahatisha. Jambo la pili ni hayo madarasa. Ingawa labda shule za msingi wakati huo zilikuwa na madarasa kwa sababu darasa la 8 lilikuwa likitoka, lakini baadaye tunaona kwamba wakati huo Profesa Magoha aliyekuwa waziri, Mungu ailaze roho yake, alikuwa ameanza mchakato na mikakati ya kujenga madarasa katika shule za upili na ikawa imeandaliwa. Pia ni silabasi nyingi, kwa sababu mimi pia nimehusika katika uandishi wa vitabu. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni mambo ya kufunzwa shule za upili. Kwa hivyo sasa CBC inavyoendelea ni naonea sana huruma na ni jambo la kusikitisha kwa wazazi wa watoto wanaosomea katika shule za umma, kwa sababu wengi wao hawana walimu, hawana vifaa vya kutosha. Huo ndio wakati ambapo tunafaa tugundue talanta. Kumbuka mtaala wa umilisi inamaanisha kwamba tuweze kupata mazuri kutoka kwako, ili tusikusukume kwamba ufanye kila kitu kama ilivyo katika mtaala wa 844, lakini ufanye kila ambacho unamilisi ama kila ambacho umebobea, yani competence yako. Na katika kupata competence tunahitaji tujue, tukupe mpira ucheze, tukusomeshe masomo yote vizuri, na hilo lingefanyika vizuri katika shule za upili. Kwa hivyo hapo kuna tatizo kubwa. Umesikia walimu wakuu wakiwa kule Mombasa juma lililopita walikuwa wakilia kwamba madarasa hayajakamilishwa na tayari mwaka unaanza. Mimi nilikuwa napendekeza hata sasa tujachelewa, wale ambao wanashauri hii wizara, napendekeza kwamba washauri kwamba grade ya 9 ya 8 ipelekwe katika ya 9 hii ya ndio, ili kuanzia 9 sasa ipelekwe katika shule za upili.
Ni gredi ya 9 sasa.
It is not late. Ipelekwe huko kwa sababu huko kuna madarasa. Kwa sasa unaona kwa mfano kidato cha kwanza hawatakuwepo mwaka kesho. Kwa hivyo hiyo nafasi inaweza kuchukuliwa na hao na itakuwa rahisi kwao, na kila kitu katika hicho kiwango ni cha shule za upili. Kwa hivyo hapo nitasema hivyo, na ni si serikali kwamba hawajachelewa, wafanye uamuzi huo, watakuwa wametusaidia na kutatua matatizo yaliyopo. Lakini mambo yalivyoko sasa, shule nyingi kwa mfano za umma zina mwalimu mmoja ama wawili, labda watatu ambao wamehitimu na wamehitimu masomo ambao hawajasomea. Tunazungumza na wao kwenye mitandao, wanasema sasa mimi kwa mfano mimi nimesomea somo la Kiswahili na kwa kweli ubabe wangu ulikuwa katika masomo ya lugha na yale ya kijamii. Sasa mimi ningepelekwa shuleni niambiwe nifunze hisabati, hata sijui ningefunza nini. Kwa sababu nikikwambia grade yangu Agnes, nafikiri ilikuwa grade mbaya katika hisabati. Lakini hiyo ndio hali halisi. Kwa hivyo hatuwasaidii wale wanafunzi. Mpaka tunajiuliza, kumbuka kutoka kwa hao wanafunzi, tupende tusipende, hapo ndio tutawapata wanafunzi ambao wataenda katika sekondari ya juu, na watakapotoka kule wataenda katika vyuo vikuu. Baadaye wanafaa wawe madaktari, wawe mawakili, wawe walimu, wawe watangazaji. Je, watakuwa waliandaliwa vipi ili waende kuwa sasa, kwa mfano zile taaluma ambazo unazitaja.
Na ni kama umechukua lile wazo ambalo nilikuwa nataka swali kuuliza wakili, kwa sababu bado ni kama tuko katika ile hali ya kujaribu jaribu na hawa wanafunzi, kwa sababu waathiriwa wakuu ni hawa waanzilishi wa CBC ambao sasa ndio wataingia katika grade ya 9 mwaka ujao, na bado mambo tu yanayumbayumba.
Aha. That is.
Je, kwa sababu hawa wanafunzi baada ya mwaka mmoja sasa wataingia katika shule ya sekondari na kisha baada ya miaka 3 waingia katika chuo kikuu pamoja na taasisi zingine za elimu ya juu. Ubora wa elimu ambayo watakuwa wamepata hawa wanafunzi itakuwaje? Je, ni ikilinganishwa labda na mawakili ambao tunawatarajia katika miaka ijayo, ikilinganishwa sasa na akina Gisore, ni kama hata hawapatani kwa sababu jinsi walivyoandaliwa kutoka pale wakiwa shule za msingi.
Tutakuwa na tofauti.
No.
Kuna shida pale, kulingana na mimi, kuna shida pale ukifuatilia yale mwalimu ameweza kueleza, na kama taifa nahisi kwamba sisi hatujaweza kuzingatia mambo kikamilifu katika hii mtaala. Amesema ni timilifu ama umesema umilisi katika hii mtaala wa umilisi, kwa sababu kuna sintofahamu, mambo ambayo ameyaeleza mimi hata siyaelewi, sikuwa najua kwamba kuna shida mingi hivyo.
Umilisi.
Mimi nilikuwa natarajia kwamba mambo inaenda sawa, walimu washaandikwa kazi waweze kufanya hiyo kazi, kumbe kuna masuala kadha wa kadha ambayo serikali inafaa kuwa inaangalia. Na swali ambalo umeniuliza kwamba hapo mbeleni tunatarajia watu ama wasemi ama watu ambao wamesomea katika huu mtaala, watu wa aina gani? Mimi ni mwadhiri katika chuo kikuu na najua kwamba zile shida ambazo watoto wanapitia katika sekondari zinaletwa katika university, zinaendelezwa mpaka pale university.
Zinaendelezwa.
Kuna wale wanafunzi ambao waliweza kuiba mtihani ile wakati ya Profesa Kaimenyi akiwa waziri, ile tulikuwa na utata, utata sana katika ule mtihani.
Mwaka 2015 hapo.
Ile darasa ambayo waliingia university, wale ambao tuliweza kuwachukua, tulichukua kwa mfano shule ambayo chuo kikuu ambacho nilikuwa nafunza, tulichukua wanafunzi 500 katika ile mwaka ya kuanzilisha. Hao watu walikuwa wa graduate 4 years later
Walikuwa 500.
500. Watu ambao walihitimu kugraduate katika hiyo darasa hiyo baada ya miaka 4 tuliweza kupata watu 150.
Kutoka 500 hadi 100, 350 walienda wapi?
Yes, kutoka 500 hadi 150, 350 hawakuweza. Hiyo inamaanisha kwamba kulikuwa na dosari pale. Hiyo klasi iliweza kusumbua mpaka saa hivi. Nikiangalia katika rekodi utaweza kupata kwamba wanafunzi kama wengine karibu 200 bado hawajaweza kumaliza, miaka kadhaa baada ya kufaa kukuwa wamemaliza. So hizi ni shida ambazo tunafaa kuziangalia kwa umakini, kwa sababu kama unataka kuandaa chakula tamu, Agnes, unaanza na maandalizi, na maandalizi yawe muhimu.
Na maandalizi lazima yakuwe yamefikia kiwango.
Zile viungo lazima zikue, na viungo ni hizo mwalimu ameweza kuelezea kwamba zinaenda mrama. So kile chakula ambacho tutakuwa tunakiandaa wale watoto wakifika katika chuo kikuu itakuwa shida pale, na baada ya hiyo itabidi sasa kukue na zile taaluma ambazo watakuwa wamezichukua zitaweza kukua affected kwa kiwango kikubwa, kwa sababu zile viungo zilikuwa ziwekwe waweze kukua katika hali fulani ili waweze kuhitimu, hazikuwekwa. So tunaweza kuwa na lost generation katika hii mtaala wa CBC ambayo kidogo tusipoangalia mambo yawekwe kamili mapema tutakuwa na shida kubwa, kwa sababu tutakuwa na madaktari kidogo ambayo hawajielewi, tutakuwa na mawakili kidogo, kwanza kumaliza shule itakuwa ngumu. Ya pili tutakuwa na watu ambao kidogo hata wakimaliza ni watu ambao hawana yule ueledi katika zile taaluma.
Hawatamaliza.
Naam.
Sasa ni muhimu tuweze kuangalia hayo na serikali iweze kurekebisha. Pengine Pengine ukisikia zile shida na vile serikali inaweza kuzitatua ama zile inajibu wakiulizwa yale maswali, kuna hisia kwamba pengine wanataka mtaala wa elimu uweze kuanguka. Sielewi, sijui njama yao ni gani, but tunaomba kwamba waweze kuangalia hayo maneno kwa umakini, kwa sababu taifa letu ni taifa ambalo linaheshimika duniani mzima kwa sababu ya masuala ya elimu.
Katika masuala ya elimu.
Mkenya ukimpea kasi hata kama ni Marekani, yeye hufanya kabisa.
Anafanya vizuri kwa sababu amepata elimu ambayo ina ushindani kimataifa.
Ndio.
Yes.
Asanteni sana. Bila shaka mambo ni mengi, matukio yalikuwa ni mengi, lakini muda haunasi. Asante sana Danston Bobea ambaye ni mtaalamu wa maswala ya elimu, pamoja na Gibson Gisore ni wakili na mchanganuzi wa maswala ya siasa. Mtazamaji pia nasema asante sana kwa muda wako, na pia wote waliofanikisha taarifa za yanayojiri nasema asante sana. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.